Ya, ebana, mambo ni aje mfuatiliaji wa Top Level TZ. Leo ni time nyingine ndani ya Top Level TZ. Uko na mimi Ngovi the Don Master aka Mnyama Mkali, nikiwa pamoja na Mr. P kutoka Top Level TZ. Ebana, leo tunayo issue kubwa ambayo tunakusogezea mbele yako na issue ambayo inahusu mchongo mzima wa Diamond Platnumz. Huyu ni King Ades kutoka WCB, amekuja na ngoma ambayo ya inaonekana kama
Simba. Simba mpya kabisa, ngoma ambayo ni ya hatari sana, ameimba na Innoss'B.
nani fulani hivi.
I say kama I say ile asili fulani ile ya Kikongo, si unajua eh?
Yeah.
Afu juzi juzi hapa aliweza kutoa ngoma nyingine kali sana ambayo aliimba na mwanadada moja kutoka Hindi, au sio?
Yeah. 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 Yeah.
Ambaye ni Mwindia huyu, au sio?
Yes.
Ni ngoma ambayo inafanya vizuri of course, na ndani ya siku moja ilikuwa na sasa hivi mpaka na viewers 4.5 viewers million.
Yeah.
I say ni kitu kidogo cha kushangaza kwa sababu wasanii wengi hapa East Africa ni vigumu sana kufikisha viewers 4.5 million ndani ya siku moja, au sio?
Yeah. Ukizingatia kwamba Rayvanny sasa hivi ni mwanamuziki mkubwa, okay?
Yeah, ndio.
Yeah. Hivi ni Rayvanny Harmonize?
Rayvanny.
Babu uliingia chaka mzee.
Rayvanny anaenda vizuri sasa hivi. Rayvanny so poa. Rayvanny ni msanii ambaye sasa hivi anaangaliwa sana pale WCB.
Noma sana. Na pia kutoka hapo WCB, mwanamuziki mwingine ambaye anajulikana kama Mbosso Khan aliachia ngoma yake wiki iliyoisha na mwanamuziki kutoka Nigeria anajulikana kwa jina la Ricardo.
Yeah.
Nyimbo ambayo pia kwa sasa hivi inafanya fresh kabisa na inafanya vizuri na mashabiki wanaonekana wameipokea inavyotakiwa.
Yeah. Kwanza kabla ya yote, hivi unaonaje ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ametoa?
Ngoma Diamond kusema kweli ni mwanamuziki ambaye anafanya vitu kila siku anakuja na vitu vipya.
Ndio.
Kama ukiangalia sasa hivi hujategemea, watu walitegemea labda kumuona Diamond akija na ngoma fulani ya style fulani za kubang bang nini, lakini sasa hivi anakuja na style ambayo yani ni ya kucheza, yani utaki utataka lazima utacheza.
Yeah. Yeah, ya kucheza. Bana, kuna style moja nimeona Diamond cheza kidogo so poa.
Yeah.
Kuna style fulani hivi yani, ise ni hatari.
Unapozungumzia Diamond Platnumz kwanza unamzungumzia mtu ambaye anatamani kitu, yani kitu akijui lakini atakifanya mpaka, yani mtu ambaye anafuzisisha kitu kama hivyo. Kama Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajifunza kila siku kwenye kudance, kwenye kuimba, kwenye nini, ni mtu ambaye anajifunza na anataka kufika vitu kuonesha hiyo tofauti fulani, kama ni mwanamuziki wa tofauti zaidi. Yeah. Kwa Diamond,
Kwanza tukimfuatilia Diamond Platnumz kwenye zile, kuna nyimbo ambayo alimshirikisha Fally Ipupa.
yes.
Tumeona ile style aliicheza Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba alitumia mwezi mmoja anajifunza ile style yake ya kucheza ile pale.
Yeah.
Na tukiangalia kwenye wimbo huu hapa ambao kamshirikisha Innoss'B, ni nyimbo ambayo style ilikuwa ni style moja amazing sana Diamond Platnumz ameonyesha.
Yeah.
Na kwa upande wewe unaonaje?
Mimi kusema kweli Diamond Platnumz namuona ni mtu ambaye ni wa tofauti, ni mwanamuziki wa kitofauti sana.
Ndio. Yeah.
Ni mwanamuziki ambaye anataka kuonyesha kwamba yeye yuko level fulani tofauti na wanamuziki wengine.
Ndio, yeah.
Ni mwanamuziki ambaye anapambana na hasa mradi kutafuta vitu tofauti tofauti, mradi kutengeneza brand yake kama Diamond Platnumz. Lakini pia ukiachana na Diamond Platnumz kuna nyimbo nyingine ambayo imetoka pia ya Aslay na Alikiba.
Yeah, Aslay na Alikiba.
Ni ngoma ambayo pia ni kali. Kwa haraka haraka watu hawakutegemea kama labda kumuona Aslay akifanya ngoma na Alikiba.
Bana, tukirudi kwa Alikiba. Alikiba unajua ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania.
Yes.
Na tumeona Alikiba wakati anahojiwa na waandishi wa habari pale Mlimani City, umeona ijapokuwa alionekana Alikiba anajibu maswali yao kwa shortcut, lakini Alikiba ni msanii ambaye hapa Tanzania ukimzungumzia Alikiba anafananishwa na Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah. Yes.
Na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki wamejigawa.
Yeah. Yeah.
Kuna mashabiki mimi namkubali Alikiba, mashabiki mimi namkubali Diamond Platnumz, na Alikiba kumchagua kutoa collab na Aslay ni kitu ambacho ukikiangalia sio kitu rahisi.
Yeah. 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 Yeah, unajua mwanamuziki kama Alikiba ni mwanamuziki ambaye tuseme ana feel kile kitu anachoona amekipenda.
Yeah.
Ni mwanamuziki ambaye kwanza kuzungumzia mwanamuziki ambaye ana respect sana Tanzania.
Ndio.
Alikiba ni mwanamuziki ambaye anaheshimika sana.
Yeah.
Na ni mwanamuziki ambaye hapendi kwanza maisha yake ya music yaingie
Aingie kwenye life lake yani.
kwenye life lake la kawaida.
Yeah.
Na hata ukizingatia katika watu ambao waliongea naye pale Mlimani City, kuna mtu ambaye alimuuliza swali kama hilo, hivi unawezaje kuweka life yako ya muziki na kuitenganisha na familia yako?
Yeah.
Akasema mimi ni mwanamuziki mkubwa, nikisema niishi kistar mtaniogopa, hamtaweza hata kunioji.
Mtaniogopa. Hamtaweza nikipita na maboti hapa mngeweza kunifuata?
Kwa hiyo mimi namuona Alikiba ni mtu ambaye anaishi kawaida na anasupport pia vipaji vya vijana.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kuimba na Aslay ilikuwa kama kumsupport Aslay mradi aweze kufika sehemu fulani, ukizingatia Alikiba ni mwanamuziki ambaye anapendwa sana.
Na tunaona kwamba Aslay amekuwa kimya sana.
Yeah.
Na
Aslay amekuwa kimya sana muda kidogo alikuwa hajatoa ngoma kama wiki moja hivi ndo alitoa ngoma yake na inavyosemekana kwamba Aslay life za hapa na pale tunajua hivi nini na nini, ndio maana alikuwa kimya sana, lakini Aslay ameweza kuachia ngoma na Alikiba, ni sio kitu kidogo.
yeah. Yeah, na hii ngoma ambayo ameachia na Alikiba kwa sasa hivi ni nyimbo ambayo inafanya vizuri na inaonekana kama imemrudisha tena kwenye ramani, kwa sababu ukimzungumzia Aslay ni mwanamuziki ambaye anaweza, ila lakini inaonekana kama kuna changamoto fulani alizipitia hapa katikati na ndio maana alikuwa hasikiki.
Yeah.
Yeah, kina fulani lakini
Bana, yote hayo bana, Rayvanny ameweza kuvunja rekodi kubwa sana.
Yeah. Yeah, bwana, hii ilikuwa ni hatari sana. Yaani jana ile kucheki mida night night hivi.
Hadi afu unajua kuna chengine nini? Diamond Platnumz aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, alimposti ya Rayvanny, umeona?
Yes. Yeah. Yeah.
Alimposti Rayvanny akamsifia sana pale kwamba Rayvanny umefikisha viewers au hapa ndani ya muda mchache.
Yeah.
Aisee, pale ofisini sidhani kama tutakaa. Hivi ukiangalia hicho, kwa nini Diamond aliweza kuongea vile kwamba ofisini sidhani kama tutakaa kwa amani?
Ya kwanza ukiangalia kwanza kwa WCB unapozungumzia Diamond na Rayvanny. Kwanza Rayvanny ni mtu ambaye anamsumbua sana Diamond.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye anapenda sana kumchokoza chokoza Diamond, anamfanya kama babu yake. Na ni mtu ambaye kwa pale WCB ukimzungumzia Rayvanny ni mtu ambaye yani ametengeneza mazingira fulani ya mazoea fulani, yani ya kuwachokoza chokoza hadi managers.
Yeah.
Ukikutana na Rayvanny na Babu Tale unaweza ukacheka mpaka ukakoma mwenyewe matani ambayo
Yeah. Na. Kweli kama kuna siku moja nilikuwa naangalia Instagram, siku moja alipost Babu Tale. Alikuwa anasema habari zenyu, habari zenyu.
Salama salama.
Salama salama.
Yaani
Nikasema hivi hawa jamaa ni the comedy au comedy sana of course kwa sababu
yeah. Kwa hiyo alafu nani Rayvanny kama ni tofauti na wasanii wengine.
Yeah, ndio.
Wasanii wengine labda ukimwona labda Harmonize mtu ambaye anavimba sana sana nje nini, lakini Rayvanny, life la Rayvanny kwenye muziki watu wa nje hawavimbii, ila anawavimbia wale ndani wenzie WCB wenzie mwe.
Yeah.
Kwa mimi noma.
Yeah.
Wale wenzie mwe.
Anakuwa anawavimbia kina Mondi nini pale.
Sasa Mondi anaona kabisa kwa huyu kafikisha hivi amevunja rekodi.
Yeah, ndio.
Alo hata tutakaa kwa atamsumbua sana.
Hatutakaa kwa lao ofisini kabisa. Ndio.
Akikaa kidogo ona mimi.
Yaona mimi ona mimi ndani ya nimeshafanya hivi na hivi.
Umeona?
Lakini ukiangalia Rayvanny leo ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, aliposti ile nyimbo yake ambayo alishirikiana na Nora, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Alipoposta akasema hivi, ila sawa mimi nimekaa one on trending, lakini kuna kitu kinakuja.
Yeah.
Sipatii picha hiki kitu kinakuja nyuma yangu, ambaye alikuwa anamaanisha nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo imeitoa leo.
Hatari. Yeah.
Umeona kwamba yani hicho kitu kinakuja kinamuogopesha, anaweza asikae kwa muda on one trending, au sio?
No.
Umeona?
Hatari, hatari. Na kusema kweli WCB ni watu ambao wanafanya kazi na watu ambao wanakubaliana sana wenyewe na wanasapotiana sana wenyewe.
Ndio. Yeah.
Na ndio maana hata Rayvanny kusema hivyo ni kwamba aliweka attention mashabiki.
Ndio.
Yaani yeye alitumia nafasi ile kama kuweka attention mashabiki kwa nipo mimi lakini bosi wangu naye.
Bosi wangu anakuja.
Kwa hiyo wale mashabiki ambao wako kwa Rayvanny wataweka na kuwa attention tena na kwa upande wa nani? Kwa hiyo itakuwa pia kuna support ambazo zinapitiana umo kwa umo yani.
Yeah, ndio.
Na la issue kubwa ni kwamba mchongo mzima, lakini ni kwamba Top Level TZ ndio habari ya mjini sasa hivi.
Ndo habari ya mjini sasa hivi, Top Level TZ na trend sana kwa mitandao ya kijamii.
Yes. Yes.
E bana, kama huja subscribe ni wakati wako sasa kusubscribe ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu punde tu tunavyoziachia. E bana, mimi niite Mr. Pasco.
Ni Ngovi the Don Master.
Go the Don Master. E bana, tusiwachoshe sana, cha kuambia cha msingi cha kuambia, hebu nendeni Facebook mkalike page zetu na Instagram mtufollow pia, na msisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe na kucomment hapo chini. Comment zenu ni za muhimu sana ndani ya Top Level TZ. Asante.
Okay.